Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee kabisa, kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuweza kuongea na Watanzania pamoja na wachungaji ambao mko mahali hapa na mashehe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitakuwa na mengi sana ya kuongea kwa sababu wenzangu wote waliopita wameongea. Nachotaka kusema ni kwamba amani ya Tanzania ni tunu ambayo tulipewa na Mungu, ambayo tukiichezea tutateseka sana. Biblia inatuambia hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kutubu na kuacha dhambi zao njia mbaya, nitashuka na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama Wakristo, sisi kama watu wa Mungu tumepewa jukumu la kushuka na kunyenyekea na kuomba ili nchi iwe na nini? Na amani. Hatukuambiwa kwamba tupige kelele, kujibizana, kukwaruzana ndio tupate amani. Tushuke tunyenyekee, lazima tushuke tunyenyekee, tuiheshimu mamlaka iliyo juu. Tusipoiheshimu mamlaka iliyo juu na sisi tukapanda juu, mpendo kuambia moto unalipuka, kwa sababu mamlaka imewekwa na Mungu. Na wewe mwanadamu uliyeumbwa na Mungu umeambiwa kwamba uitii mamlaka iliyowekwa na Mungu, unageuka na wewe unataka uwe na mamlaka juu ya mamlaka. Kinachofuata pale ni moto, na moto ukitokea pale unaangamiza wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika matukio yaliyotokea tarehe 29 tunaona askari walikufa, raia walikufa, wachungaji walikufa, watoto walikufa, mali ziliharibiwa, ofisi za serikali ziliharibiwa, kwa sababu wote walipanda juu. Ukipanda juu ni moto unalipuka, na moto ukilipuka kuuzima ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachotakiwa sisi kama watu wa Mungu ni kushuka chini na kuiombea nchi amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaofanya haya utakuta ni Wakristo, ni Waislamu, ni wapagani. Katika nchi hii asilimia kubwa ni Wakristo na Waislamu. Wapagani ni wachache sana, lakini wapagani huwasikii sana sana sana, lakini utawasikia Wakristo na Waislamu, baadhi yao wasiotakia mema nchi wanatamka mambo ya hovyo yasiyofaa, wanachochea vurugu. Lakini hao hao wanakuja kanisani wanasali, wanakuja msikitini wanasali. Nitoe rai kwa wachungaji na maaskofu, tukemee hii hali. Usimwangalie mtu kwa sura yake, labda kwa sababu anakuja na fedha nyingi anakupa, ukashindwa kumwambia ukweli. Anapochezea amani, anahatarisha maisha yako, anahatarisha familia yako, anahatarisha usalama wa nchi. Hatuwezi kuwa na amani, hatuwezi kuwa na furaha. Katika Biblia tumeambiwa hivi katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 7 na 4 kwamba upendo unavumilia yote, upendo unasamehe yote, upendo hauhesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukikosa upendo ndio tutaanza kukumbushana, huyu mama hafai, huyu rais wetu hafai, huyu rais wetu, wewe ndio unafaa. Kama yeye hafai na wewe hufai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe rai kwa mama yangu Queen of Africa, Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan, Moyo wala asichoke, kwa sababu sio wa kwanza yeye kutendewa hivi. Hata Yesu mwenyewe walimtendea hivi hivi. Alikuja kwao akawaponya wagonjwa wao, akawasaidia, akawafufua wafu wao, lakini bado hao hao waliokuwa wakimfanyia hao mema walimpiga mawe, walimchoma mikuki, wakasema huyu asulubiwe, wakasema Baraba ndio afunguliwe, yule mwizi mnyang'anyi ndio afunguliwe. Kwa hiyo mama, usivunjike moyo, wewe sio wa kwanza kutendewa haya. Jipe moyo mkuu, songa mbele, na sisi tuko pamoja na wewe, tutaenda na wewe popote pale, tutasimama na wewe, tutakuombea kwa sababu umewekwa na Mungu. Nataka niwape mfano mdogo tu. Kama Mungu asingekuwa ameruhusu Samia awe rais wa Tanzania, asingekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mdogo naotaka kutoa ni huu. Wote tunakumbuka maafa yaliyotokea katika ghorofa la Kariakoo. Si tunakumbuka? Ghorofa lile lilianguka. Kuna watu mle walikufa, kuna watu walitoka wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ukiniuliza yule aliyetoka mle ghorofani, ulitokaje tokaje? Sasa kwambia ni Mungu tu. Kama Mungu asingekuwa ameruhusu atoke mle, asitoke mle, asingetoka. Na kama Mungu asingeruhusu kwamba Samia awe rais, asingekuwa hata iweje. Maadamu amekuwa rais na ameapa, na sisi kama viongozi wa dini tumesajili taasisi zetu katika Wizara ya Mambo ya Ndani inayoongozwa na serikali ya Rais Samia, hatuna budi kumtii na kumheshimu. Full stop. Tukileta mambo yetu kwamba yani mambo kwamba kweli Mungu hakutaka tuanze kumwombea afe, na kuambia utaomba afe hata kufa, kwa sababu aliyemweka pale ni Mungu. Yes, utakufa mwenyewe. Na Biblia inatuambia hivi, kama tumemchukia rais, basi inatakiwa tumpende sana. Biblia inasema kwamba atakaye kuiponya nafsi yake lazima aiangamize. Kama mimi naona kwamba Rais Samia ni mbaya, basi inabidi nimpende sana nafsi yangu ili kwamba ipone. Nakaa kwamba namwambia kwamba rais kufa, yaani maombi hayo kwanza hayafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumetakiwa tumpende adui kama nafsi yangu. Jinsi nafsi yangu sitaki ipate matatizo, jinsi nafsi yangu sitaki ipate shida, ndivyo na wewe nikutendee hivyo. Sasa nani ambaye anatamani nafsi yake ife? Nani ambaye anatamani nafsi yake iumie? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa tunadanganyana tu hapo kwamba rais tutamwombea atakufa, na ndio maana siku hizi mimi huwa nikaa nyumbani nacheka tu nikiangalia mitandao na nabii nyingi za uongo feki, mwezi wa tatu atakufa, kitokea kitu hakitokei kwa jina la Yesu. Nani aliyeruhusiwa kutoa uhai wa mtu? Ni Mungu peke yake ndiye aliyeruhusiwa kutoa uhai wa mtu. Kwa hiyo ukifa leo ndio Mungu ametaka ufe. Wangapi wamepata ajali mbaya lakini atoka mzima? Ukiangalia gari haitamaniki, lakini unashangaa mtu ametoka. Unajua siku zake bado ni Mungu ameruhusu. Kwa hiyo rais wetu tunao na tunatamba naye na tunalinga naye. Kuna watu wengine wakasema, oh, nyie ni machawa. Sawa, acha tuwe chawa. Acha tuwe chawa. Lakini kwa sababu tunachokifanya ni mpango halisi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawasikia wengine wanasema wale sio wachungaji, sio wachungaji sisi. Eti wale sio wachungaji, wale jiokota, tumejiokota sisi. Sisi ni wachungaji na mbingu zinatutambua kwamba sisi ni wachungaji. Hawa ni mashehe na mbingu zinawatambua hawa ni mashehe.
Yaani kwa sababu ya matakwa yako kwamba hutaki kuendana na serikali tukufate, hatukufati kwa jina la Yesu. Sisi tutasimama na kweli na tutatembea na kweli, tunatamba na kweli. Inakuwaje? Eti wale sio, wale sio, wale sio. Mimi ni mchungaji kweli kweli, na ninasema kweli na mbinguni nakwenda. Mungu akubariki sana. Mbinguni nakwenda kwa sababu ninasema ukweli. Oh, wale sio, yaani mtaka mpaka muone kwamba amekuja labda Gwajima hapa au Mwapolo ndio sio mchungaji. Anaweza akawa mkubwa, ana watu wengi, lakini haendi mbinguni. Mbinguni wanakwenda waliomkiri Yesu, waliomkubali kuwa Bwana ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watakatifu ndio wanaokwenda mbinguni. Unakaa unasema wale sio wachungaji. Nyie wote nyie sio wachungaji nyie. Hamna makanisa mnayochunga. Tunakwenda mbinguni na ukweli tutausema popote pale. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Tutasimama hivi hivi kama mchicha, lakini tutatetea nchi yetu, tunaipigania nchi yetu, na nchi yetu itakuwa na amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shalom, shalom.
Safi sana mchungaji, Mungu akubariki. Naam, mchungaji amesema kweli kwamba mbinguni watu wataenda tu kwa kusema ukweli. Hata Biblia imesema heri mwenye moyo safi watamwona Mungu. Na yule mwansasu ni mwansasu alimba hiyo. Heri wenye moyo safi watakwe. Sasa wewe uking'ang'aniza wachungaji wewe kama wewe, haiwezekani. Hao ndio wachungaji, wanachunga kondoo wa Mungu na wana makanisa yao na wanaridhika kwa kila wanachowapa Mungu. Hata wakipata fungu la 10 shilingi 10 ndio Mungu kawapangia. Hawawezi kuvunja heshima ya Mungu wao wa kufurahisha wewe, haiwezekani. Sasa ni wakati wa maombi ya mwisho, nafikiri tunaelekea mwisho. Wachungaji wote waje mbele huko kama sikosei, na baadhi ya waumini kama patatosha, ili maaskofu na shekhe mje hapa kwa ajili ya maombi. Naam, tunataka dunia ione kwamba.